Somo la leo linasema, ni ubatizo gani ambao unaofaa kwa Mkristo kwa mujibu wa Biblia? Ni ubatizo gani? Leo hii kuna namna nyingi sana ya kubatiza, kwa sababu kuna madhehebu mbalimbali na pia imani zimekuwa nyingi. Imani imekuwa sio moja tena. Sasa hivi kila mmoja ana imani yake. Kila mmoja anabatiza kwa vile anavyojua yeye. Watu hawabatizi tena vile ambavyo neno linatuhimiza tufanye. Sisi watoto wa Mungu tuna kazi moja. Kazi yetu kubwa ni kuishi vile ambavyo neno linatutaka tuishi. Leo tuna watumishi wengi sana. Wengine wanajiita ni mabishop, wengine ni mapadre, wengine ni maaskofu, lakini ukizama katika uhalisia wa majina wanayomiliki, unakuta kabisa ni watu ambao hawajaitwa na Mungu. Ni watu ambao wamejipandikiza wenyewe katika jamii. Lakini leo hii nataka niongee na wewe unayenitazama ili upate kujua kabisa, je, mahali unaposali, mahali unapoabudu na kiongozi anayesimamia dhehebu ambalo wewe unalifuatilia, wanamwabudu Mungu wa kweli, wanafuata mafundisho na kanuni za kimungu? Hayo yote utayafahamu vipi? Ni kulingana na neno la Mungu, kwa sababu kweli ni neno la Mungu peke yake. Andiko hili limewaua watumishi wengi ambao walidandia kazi hii ambayo ni ya kiutumishi wakati hawakuitwa. Biblia inasema katika Mathayo 28:19, maandiko yanasema, tusome kwa pamoja. Na wewe fungua Biblia yako twende kipengele kimoja baada ya kingine. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Hawa ni wale tenashara 12 ambao Yesu Kristo aliwatuma kwenda kufanya kazi. Mtu anaposikia ili andiko na kulichukulia kawaida, moja kwa moja lazima mtu huyu ajikute yupo porini, kwa sababu anakuwa haelewi chochote. Swali la kwanza ambalo tunapaswa tumuulize Yesu, unaposema tukawabatize kwa jina la Baba, je, Baba ni jina? Hilo swali pia unapaswa uoje wewe unayenitazama. Baba ni jina? Mwana ni jina? Roho Mtakatifu ni jina? Hayo ni maswali muhimu ya kujiuliza. Kifupi, Baba sio jina, wala Mwana sio jina, wala Roho Mtakatifu sio jina, bali hizo ni sifa. Kwa sababu hata hapa mimi nilipo ni baba, nina mtoto, manake ni kwamba nimezalisha, nina mtoto. Kuna mtu mwingine pia ni baba. Hata wewe unayenitazama ukiwa na mtoto tayari una sifa hiyo ya kuitwa baba kwa sababu umezalisha. Yoyote ambaye amezaliwa akiwa na baba na mama anaitwa mwana. Ina maana mwana sio jina, kwa sababu ukiita mwana, kama ni kuja watakuja wote waliozaliwa, hata mimi pia nitaenda. Haina maana kwamba ukiita mwana atakuja mwana mmoja, ni jina la mtu binafsi. Hapana, sio jina la mtu binafsi mwana. Sawa? Na pia vile vile Roho sio jina, bali ni sifa. Roho pia sio jina, ni sifa. Sawa? Nadhani mpaka hapo tunaelewana. Sasa tutaenda kwenye kipengele cha kujifunza Baba ni nani, Mwana ni nani na Roho Mtakatifu ni nani, kwa sababu kuna vitu vitatu ambavyo vimeongelewa hapa. Twende tukawaone mashuhuda ambao hawa tenashara waliotumwa na Kristo Yesu kwenda kubatiza. Je, walipoenda walibatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Au labda kuna kitu kingine ambacho walikifanya? Lakini kabla tujafika huko, fungua Luka, kitabu cha Luka 24 mstari wake ni wa 45. Luka 24 mstari wake ni wa 45 mpaka 48. Tusome wote kwa pamoja. Maandiko yanasema hivi: ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote Watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba ya ondoleo la dhambi. Elewa andiko vizuri. Aliyewafunulia akili hapa wapate kuelewa maandiko ni nani? Ni Kristo. Ina maana hakuwatuma tu hivi hivi, lakini aliwafunulia akili zao, alizifungua akili zao wapate kuelewa mafumbo ya kimungu, kwa sababu Biblia ni mafumbo. Sawa? Kwa hiyo mtu ambaye anayekubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, huyo hajafunuliwa mafumbo ya kimungu na huenda hajaitwa kufanya kazi anayoifanya. Lakini aliyeitwa kufanya kazi ya Mungu lazima atafumbuliwa, kwa sababu anajua Baba sio jina. Maandiko anaposema nendeni mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sio majina. Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu sio jina. Ni jina gani ndo tunapaswa tubatize? Swali la msingi. Kila mtu leo anaibuka ni askofu, mtumishi. Nyakati zilizotabiriwa za kuchanganyikiwa ndo hizi hapa. Ujue mtumishi wa kweli ni upi. Lakini kwa wale wote walioitwa na Mungu na wale wote ambao wanatokana na uzao wa Mungu, lazima watayatambua maandiko, wataifahamu siri, mafumbo watayaelewa, kwa sababu hawawezi kuamini kitu chochote pasipo kuhoji, pasipo kuuliza, pasipo pia kupata tafsiri na majibu katika maswali yao. Tunaanza na mwanafunzi mmoja baada ya mwingine ambao walitumwa na Yesu Kristo. Nataka tusome katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 38. Baada ya wale wanafunzi sasa kwenda kuhubiri Injili, kilichotokea huko, wameenda kuhubiri Injili kwa jina la Yesu Kristo, wakitangaza habari njema ya Yesu Kristo, wakizitangaza habari zake. Sikiliza kilichotokea. Wale wanafunzi baada ya kutumwa na kufunuliwa akili zao wakapata kuelewa maandiko. Maandiko anasema katika 37, Matendo 2:37 mpaka 38. Maandiko anasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu. Mtu anapotubu, sawa, na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, anapata ondoleo la dhambi zake. Lakini mtu unapokuwa umembatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hakuna ondoleo la dhambi litakalofanyika, kwa sababu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu havijabeba uhusika wa kuondoa dhambi, isipokuwa jina pekee la Yesu Kristo ndo limebeba uhusika na nguvu za kuondoa dhambi za yoyote atubuye. Ushuhuda mwingine wa pili, zipo shuhuda nyingi, lakini nitakuchukulia shuhuda kama nne. Matendo sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 17. Na mitume walipokuwa Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatiza tu kwa jina lake Bwana Yesu. Hebu sikiliza, hawa wanafunzi wengine ambao Petro na Yohana walienda kuwakuta huko Samaria, walikuwa wamekwisha kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, lakini walikuwa hawajapokea bado Roho Mtakatifu. Sasa kazi iliyowapeleka Petro na Yohana kule ilikuwa ni kufanyeje? Kuwaongoza wampokee Roho Mtakatifu. Lakini walibatizwa kwa jina la nani? La Bwana Yesu Kristo. 17. 17 inasema kwamba ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ndo walibatizwa. Na baada ya hapo wakawekewa mikono wakampokea Roho Mtakatifu. Tusome tena katika Matendo 19. Huyu ambaye nataka kwenda kukuletea ni mtu ambaye hakukutana na Yesu wala hakupewa maagizo na Yesu ana kwa ana, akiwa ni Mungu katika mwili. Hakukutana naye, hapana, lakini rohoni. Huyu alikutana na Yesu Kristo rohoni, Alimpokea Kristo baada ya kufanyeje? Ya kuondoka kutoka katika mwili kurudi katika utukufu wake wa kiungu. Lakini hebu sikiliza, alikuja kwenda tofauti na hawa mitume wengine waliokuwa wakibatiza kwa jina la Yesu Kristo. Huyu ni Paulo nakusomea 19 Matendo ya Mitume. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Sikiliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wewe unayenitazama hapo, ulibatizwa kwa ubatizo gani? Ulibatizwa kwa ubatizo gani? Kuna ubatizo ambao ulifanyika kabla ya Yesu kuja na ubatizo ambao unatakiwa ufanyike baada ya Yesu Kristo kurudi katika utukufu wake, kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliacha maagizo. Sasa huwezi kuchukua ubatizo ambao walikuwa wanabatiza kipindi ajaja, kwa sababu maandiko anasema vizuri, ubatizo wa Yohana ulikuwa kwa ajili ya kumtangaza yule ajaye nyuma yake. Sawa. Sasa yule ameshakuja, sasa aliyetangazwa kaja. Je, mtangazaji atakuwa na nafasi tena au ndo atamwachia sasa stage yule aliyemtangaza? Ni sawasawa na MC ambaye anamtangaza mwanamuziki kupanda kwenye stage. Baada ya yeye kumtangaza, anamwachia sasa aliyemtangaza, aliyemgamba, aliyemsifia, aliyemmwagia sifa, aonyeshe sasa kile alichofanyeje, alichowaandalia watu. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa Yohana. Yohana alikuwa msafishaji wa njia. Sasa Paulo hapa anawahoji swali, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Ulibatizwa kwa ubatizo gani wewe unayenitazama? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Ikabidi Paulo awafafanulie. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu. Sikiliza sasa, hii ndio tafsiri sahihi ya wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanapoelekezwa jambo ambalo hawakulielewa na wakapata kulielewa, huwa wanachukua jukumu la kufanya sasa, kufanya usahihi kwa mambo waliokosea. Sikiliza, maandiko yanasema hivi, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akajaa juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini sana. Hakuna kitu muhimu katika maisha yetu kama imani. Tusichezee imani. Wewe hapo ulipo, Mungu amekupa utashi. Huu sio muda wa kuchanganyikiwa. Ni muda wa kutaka kutafuta ushahidi wa yale unayofundishwa. Je, hayo unayofundishwa yametoka wapi? Unabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nani katika Biblia alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Jina la Baba, Baba ni nani? Shetani mwenyewe maandiko yanamtambua kama baba. Sawa? Baba wa uongo. Sawa? Baba wa watenda maovu wote. Sasa mtu anapokubatiza kwa jina la Baba, utajuaje kama anakubatiza kwa jina la baba Shetani? Utajuaje kama anakubatiza kwa jina la baba yake ambaye ashafarikigi? Utajuaje kama anakubatiza kwa jina la baba mzimu wake? Kwa jina la mwana? Utajuaje kama anakubatiza kwa mwana ambaye hana mamlaka? Matendo 22:12. Tusome maandiko anasema kwamba basi mtu mmoja Anania, mtauwa kwa kuifuata sheria, aliyeshuhudiwa wema na Wayahudi wote waliokuwa huko, akanijia. Paulo huyo ndo anatoa ushuhuda. Akanijia akisimama karibu nami, akaniambia, ndugu yangu Sauli, uone.
Nikamwinulia macho yangu saa ile ile, sawa? Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Basi sasa unakawilia nini? Huyu ni Anania ambaye anamwambia Sauli, unakawilia nini? Simama ubatizwe ukaoshe dhambi zako ukiliitia jina lake. Na maana unapobatizwa lazima liitwe jina la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu ndo jina pekee lenye mamlaka ya kuosha dhambi zako, ndo jina pekee lenye mamlaka ya kukupa wewe uzima wa milele, ndo jina pekee lenye mamlaka ya kukuokoa, ndo jina pekee liletalo uokovu, jina la Yesu Kristo. Nakutana na watu wengi, unakutana na mtu anakuambia ubatizo sio kitu, ukishaamini basi. Ndugu yangu, hiyo imani wewe umeitoa wapi? Yesu anasema tubatizwe. Yesu anasema tubatizwe, afu wewe unasema akubatiza sio kitu, afu unajiita mtumishi. Afu wewe pia unasema upo kwa mtumishi wa Mungu. Una imani, imani gani ambayo haina ushahidi? Haina ushahidi. Nani ambaye alikwambia kuamini tu inatosha? Sasa ishara sahihi, ishara timilifu ya yule aliyeamini ni kubatizwa. Huwezi kusema umeamini alafu umekataa kubatizwa au kubali ubatizo. Umeamini nini? Wewe hauna utofauti na wale wapinga Kristo. Una utofauti wa wale wanaompinga Kristo. Kila siku wanahangaika kufungua Biblia, kufungua Biblia, Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu. Una tofauti na wale, kwa sababu wale hawaamini. Sisi tuliomwamini Biblia kuanzia kitabu, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, sisi wa Kristo tunasema amen. Tulioitwa, kila neno linalotoka humu lazima tuseme amen, kwa sababu ni mawazo ya Mungu, mawazo ya Kristo, Mwanzo mpaka Ufunuo.